Ogam, Ryan Ogam, mbona umalizi game?
Game gani hiyo?
Game ya Burundi.
Si game ni kuingia na kuweka. Si umeona bao imeshaingia hapo jamani. Dakika na dakika 5 hata sijakaa hapo. Hii Burundi ni gani? Hata tuko tunataka kuwapiga mingi. Leo tulisema hapana, tuliona dakika ya kwanza na wakapata red card. Tunasema no no no. Ni kitu tunataka ni W. Si bora tuende kwenu kuna kuja na win. Win tulikuwa tunataka bana, niliwaambia Ogam ni hatari, Ogam ni mbaya. Ogam akiingia ni nga nga. Hata Olunga ameona. Olunga hata anashangaa. Huyo Ogam anatumia mguu gani? Huyo Ogam hata goalkeeper mwenyewe anashangaa hiyo bao imeingia aje. Nimesikia hata anataka kutumia clip. Clip yenye hiyo bao imeingia juu hata anashangaa, alikuwa amekaa tu hivi tu anashangaa. Pile inapita aje hivi. Hata hajaruka. Hiyo mbao za kama huwezi ruka tu unaendea utavunjika mkono. Utavunjika mkono. Ogam kama akifunga unakaa, unatulia. Anakufunga anamaliza, unatulia tu, game iendelee. Akija kufunga ni hivyo. Bwana anakwambia Kenya kupigwa haiwezi pigwa. Hii Kenya kupigwa ni labda tupigiwe picha ama tupigiwe story. Sasa hii kupigwa labda ngeta wewe.
Ah, Ogam.
Sisi sio rika ya Tanzania. Watu wanafanga wajue kuwa sisi sio rika ya Tanzania.
So World Cup qualifiers.
Yes.
Kenya ishapiga Burundi 1-0. Game umeionaje hiyo?
Hiyo game imekuwa fiti.
Yeah.
Nimeona tulianza vibaya first half, mtu apatiwa red dakika 6.
Yes.
Hatukuweka kitu, lakini vile kijana yule super sub. Rano Gama Idonjo akatanya akaweka bao.
Yeah. Tanzania walipigwa jana. Sisi tumeshinda leo na walisema tuwezi piga Burundi. Utawaambia nini hao washapiga Burundi?
Sisi sio rika ya Tanzania. Watu wanafanga wajue kuwa sisi sio rika ya Tanzania.
Yeah.
Tanzania number 1 kuwa wako na mama kama president wao, Mama Suluhu. Sisi wa Kenya hawana suluhisho hao.
So ananga suluhisho.
Sisi wa Kenya unajua tuko na ule Kasongo yeye.
Yeah.
Lakini sisi nasemanga kuna kitu wa Tanzania wanaweza tushinda.
Yeah.
Kinaweza tushindia tu maybe ni kuongea Kiswahili.
Ogam amefunga bao moja kali sana. Hiyo bao ya Ogam, utatuambia nini kuhusu hiyo bao?
Hayo bao ni kali sana. Hiyo bao iwekwe kwa hiyo ama iwekwe mahali kwa CBD. Iweke pale watu waonange hiyo bao.
Sema ukienda kupanda matatu yako safi unaona tu Ryan Ogam.
Unaona bao ya Ogam. Hiyo bao imekuwa kali sana ya Burundi. Na hata kama wale wa FIFA wako rada, Puskas iwekwe.
Yes. Yeah. Tunaona kocha kwanza Ryan Ogam. Amekuja dakika zingine zake mbili tatu ashaika bao. What does this tell you about Ryan Ogam?
Kawaida ya Ryan Ogam, kawaida yeye bora net iko na ameanza ball, anaweza funga.
Yes.
Yaani yule ni kijana ambaye akiona net kama itingiki, anaboeka sana. Juu ni super striker.
Yes.
So Ryan Ogam, haya kwa wao anafaa kwa faa zange daily.
Where would you want to see these Harambee Stars playing at? What level of football would you want to see these Harambee Stars playing at?
Hai World Cup bwana, watu waende World Cup. Waende wacheze World Cup kwa wanaweza. Hao sawa sawa. Kama 26 imekataa, bado kuna masiku zitakuja, but tuko bado na kina Ryan Ogam watakuwa Ndakas, Adrian Kibet bado atakuwa Ndakas, akina Mansur, talent iko, akina Job Chieng, talent bado iko mingi sana.
2030 iko. Yeah. Yes. Yeah.
So hii ni World Cup. Talent ni hao vijana.
Ni jina tu Taifa Stars. Kapombe, mtu amekunywa pombe anaenda kucheza kwa uwanja.
Ndugu zetu kutoka kusini mwa Kenya, Tanzania, wamepigwa leo 1-0. What do you think about that?
Mimi hainishtui sababu sidhani kama Tanzania wako na national team.
Hawana?
Hawana national team wale, kwani wako na timu ya taifa?
Kapombe nani huyo?
Ni jina tu Taifa Stars. Kapombe, mtu amekunywa pombe anaenda kucheza kwa uwanja. Si unaona watu 10.
Wa. Kapombe amefanya nini?
Amekunywa pombe anaenda kucheza kwa uwanja. Tanzania hata wameponea sana, ni venye tu wamepewa heshima, uwanja ni yao.
Yes.
Lakini wangekunywa hata bao 5 na red card. Sisi imagine sasa Tanzania anataka kucheza na Kenya na hizo sasa ndio vitu zetu.
Yes.
Hizo za kupiga watu na red card ndio vitu zetu.
Tuliona Chief Goodlive, MC Boneke wanazungumza mingi sana kuhusu hii Kenya. Leo hao wenyewe wamepigwa. Unaweza waambia nini hawa jamaa?
Chief Goodlive mwanzo ni chokora, huyo siwezi ongea na yeye.
Kwisha.
Chief Godlove ni chokora na pesa, si ni mtu wa wash wash. Pesa zake akiziconvert zikikuja Kenya anaweza nunua hata akuje na hiyo milioni 2 ya Tanzania aone kama si 1000.
Sema ni 1000 Kenya shillings. Yes.
Yeah, kwa hivyo Chief Goodlive mimi siwezi ongea na yeye, mimi nitaongea na nini huyu Mboneke.
MC Boneke, mwambie basi.
Mboneke, wewe hujui mpira, wewe mazee ni comedian mwingine mkali sana.
Yes.
Wewe deal na comedy peke yake sababu Watanzania mjui mpira, hata usanii siku hizi hamwezi.
Yes.
Hey, Wagwena. Umesikia Brian Ogam ashafunga?
Brian Ogam amefunga 10. Brian Ogam mmoja wa Wolfsburg.
Ashafunga Burundi mapema.
Dai bwana, huyu kijana bwana, inabidi Kenya tuongezewe pesa. Brian Ogam anafunga daily. Ni hapo mnakaa hiyo bao.
Yamepiga kitu kama ile ya Caicedo.
Bao inakaa Caicedo. Hii ya Brian Ogam. Bwana Brian Ogam kama anaenda kapika watu huko Bujumbura. Bwana watu wa Kenya. Brian Ogam inabidi kama Wolfsburg iongeze pesa bwana. Waongeze pesa. Huyu striker, hii AFCON 2027. Hii AFCON 2027 tuko na Brian Ogam, wako tayari. Tuko na super striker Brian Ogam. Msema afunga nani?
Burundi.
Bujumbura. Ai.
Pira haikuwa inabamba la until Ogam akajoin. Tuliambia Ogam ndio bwana. Ogam ndio baba lao. Ameingia na nga nga. Bwana hii Burundi ni ndogo, hii ni timu gani hizi?
Wanatuita hapo kwa nini? Mbona walituita huku? Sasa tulikuwa tunataka kupiga mingi hata. Tuliweza ni moja, ni one kodingli.
Ua, ua.
Ni one kodingli.
Amepeleka watu left, akarudisha watu right, akaambia kipa, wewe umeshika sana.
Zote. Umeshika sana, umeshine sana.
Umeshika sana. Ai.
Weka nya katikati.
$1 million, 1 million.
Katikati yani hii ni Billionaire Club.
Kipa baki hivi.
Hii ni Billionaire Club.
Ryan Ogam ndio huyo. Yeye Ryan Ogam.
Ramo kama huyo.
Peleka watu wote.
Sisi kama Wakenya tunahuzunika sana, tunasikia vibaya sana na tuko pamoja na Mama Samia. Kwa sahii naona wamepoteza 1-0 against Zambia, imekaa mbaya kwao, ni one kodingli kila siku. Lakini sasa tunahuzunika na wao juu ni mandugu zetu wanauliwa, wanakanyagwa shingo. Juu sasa ni mambo gani? Walisema hao ni miembe ya soka. Nataka niambie watu wa TZ, mpira muachie Kenya, mpira muachie Kenya. Hii Kenya ni inajua kudili na mpira. Nyinyi mdili na usanii, muimbe vizuri, Mbosso awapee power, aongezee power. Mko na Diamond, mko na sijui nani, mko na Harmonize, hatuwaguzi. Tulisema sisi kama Wakenya hatuwaguzi. Nyinyi kwa mbongo mko sawa, lakini kwa soka waachia Wakenya wajibambe. Mnaona penye mnauliwa kila siku, mnauliwa, mnapigwa, hata huwezi kumbuka last time ulipata ushindi jameni, eh? Watoto wa single mother hamwezi kumbuka siku yenye ulipata ushindi. Ishakaa mbaya. Sasa angalia, mahaters watasema oh, Kenya imepiga Burundi na red card. Yaani sisi tunaingia uwanja kama tuko 11-11. Kwanza hata ni sisi ndo tunaoneangwa. Tunapewa red card mapema. Leo ni hao wamepatikana. Sisi tunakujua, sisi ni kushanda kumaliza kufinish. Kufinish ni sha sha. Niliwaambia hakuna hata bila red card. Hii timu tunaua hii Burundi. Wewe unajua Burundi? Hao si watu wa nini, wakawa tu. Watu wakawa na njugu sasa yao wanaweza piga. Hao wanajua kucheza football. Watu wakawa na njugu wanajua hata wangejaribu ujinga tu nunua hizo kawa zao. Mambo gani hizo? Sisi Kenya tuwezi pigwa zaidi. Ah? Tupigwe na nani? Oh. Angalia ati Kenya imewin tu rahisi rahisi hivyo tu. Yaani kimchezo mchezo tu. Lakini shida ya Tanzania ni moja. Yaani hatuwezi fanana Tanzania. Hatuwezi fanana Tanzania. Mkipigwa mpigwe peke yenu. Sisi tuliambia mpira mtu wache nyinyi muimbe bongo. Angalia sasa hii. Nga Ryan Ogam anaweka bao vile anataka. Sasa hii hata goalkeeper mwenyewe amekaa hapo. Amesimama kama statue. Hajaruka hata anashangaa. Kwani Ogam huyu ni player mgani huyo? Anakumbuka Chan anasema anatoka na wazimu. Akikumbuka Chan anatokwa na wazimu. Ni kubaya. Ni kubaya Kenya. Ai, ati Tanzania wanapigwa nadhani Kenya tunapigwa. Nyinyi mlicheza jana. Unajua tumekuwa tukiwazoesha ati lazima tukipigwa hata nyinyi pia mnangoja mpigwe. Jana mlicheza peke yenu, si hatuko huko. Si hatuko huko. Leo ni siku yetu na unaona sasa hii mambo ishakuwa mzuri bwana, nakwambia. Burundi washakula zao, tunangoja Ivory Coast ama Diallo. Ama Diallo kuja tu ukue yako. Mimi sasa ni wa Man U, lakini kwa hii timu yangu ya Kenya hii ya Harambee Stars, si support ama Diallo, si support ama Diallo. Wewe itakaa mbaya. Oh.
Wazagara. Wazagara, unajua Kenya kuna game.
Game gani hiyo?
Game ya Burundi.
Ah, hiyo si ni kuwin. Wanataka kucheza na Kenya. Wewe unaangalia nyuma kuna nani? Nyuma kuna nani?
Ryan Ogam.
Nyuma kuna nani?
Ryan Ogam.
Huyo si akiwa hapo ni Mukono. Huyo tulisema akiwa hapo ni Mukono. Hapo kwa midfield. Bwana imejaa, hakuna kitu kingine Burundi wanacheza. Au waende wafanye biashara. Tulisema Burundi wafanye biashara. Mambo na mpira waachie Kenya. Kenya sasa ndio wanafunza watu mpira. Sisi tulisema ni tano, trend ni tano. Sisi ndio walikula ngapi?
Tano.
Walikula ngapi?
Mukono.
Si ni Seychelles. Walikula ngapi?
Mukono.
Alafu unataka kuniambia Burundi wanakula ngapi? Hata waepe hapa Kasarani. Hata wasicheze Kasarani. Tukienda huko kwao ni ngapi?
Mukono.
Ni ngapi? Hiyo timu itauliwa.
Mukono.
Ati Burundi, mimi unajua hata player wa Burundi mmoja?
Sinajua wale wa kahawa.
Wale wakawa si unajua? Hao majina, hata majina mimi siwezi jua.
Sina njugu.
Mimi najua watu wetu akina Ryan Ogam akiwa hapo mbele, Michael Olunga. Si mambo iko sawa, mbao ni tano kwenda juu. Ah.
Burundi ni home. Waburundi wengi wamejaa huku wanauza chai.
Kenya is going to face on Burundi.
Yeah.
Away from home. Watacheza pale Burundi.
Yeah.
Game yenyewe unadhani itakuwaje?
Burundi ni home. Waburundi wengi wamejaa huku wanauza chai. So Burundi ni kama nyumbani, na sisi kama Wakenya hiyo game tunaenda kujibamba. Tunaenda kujibamba sababu sisi kama Wakenya tunataka tu tuingie Club World Cup, tuingie World Cup direct.
FIFA World Cup.
Yeah, tuingie FIFA World Cup direct. Na Infantino alipokuja ile finali ya CHAN alituibia siri, akatuambia atatuweka World Cup direct. Na samahani, hata sikufaa kusema hii sababu Watanzania wamesikia. Sikufaa kusema hii, ilikuwa siri. Anyway, hapo utakata.
Ushatoa siri baba.
Watanzania sijui kwa nini hizi ni za ndani shehe. Za ndani. Lakini acha tu niseme niweke wazi.
Yeah.
Infantino alituibia siri, alituambia na Kiingereza. Unajua Watanzania waelewi Kiingereza.
Yes.
So alituambia na Kiingereza kuwa World Cup Tumeingia na direct ticket.
Yeah.
Yeah, so pale tunaenda kujibamba, tukienda pale kwa Burundi tutaamua sisi wenyewe, tutakaa chini na Benni McCarthy. Tutapigia Benni McCarthy tuone kama tunaweza funga Burundi kama ni mbili hivi juu Burundi manzee kule ni home pia. So hata ukiangalia flag yao inataka kufanana na yetu, walitukopia. Na Burundi walipata independence sijui ni 2011 sijui 20 ngapi.
Yes.
So tukienda kule ni home mazee, hatutaki kuumiza watoto wa ninio, watoto wetu hao.
This man. Wagwena, unafanya nini Nyundo?
Ai, watu wameenda international break na lazima nikoshe majezi za Arsenal Timbwakala, lazima nizilinde. Lazima majezi za Arsenal zilindwe na nyundo. Tulipiga West Ham bwana. Unajua tulipiga West Ham? Tulipiga West Ham. Na mimi naambia watu wa Arsenal, Crystal Palace walijaribu kupiga ligi unbeaten. Wameshindwa. Ni Arsenal Timbwakala peke yake. Jezi kioshwa, lazima ilindwe na nyundo bwana. Unajua kwani Kenya tuko international break? Kenya pia tuko international break. Tuko na Burundi. Nasikia tunaicheza pale Bujumbura. Hii game ingeletwa hapa Kasarani Stadium. Ingeletwa hapa Kasa. Wacha mimi nilinde hii nini na nyundo. Eh? Jezi za Arsenal Timbwakala hizi bwana, eh? Lazima zilindwe na nyundo. Lazima zilindwe na nyundo. Tulipiga West Ham, hamjui? Hamjui tulipiga West Ham? Hmm? Burundi, juu ni landlocked country, lazima Kenya tushinde.
Yeah.
Asubuhi na mapema. Yes.
The international break is here.
Yes.
And Harambee Stars is going to take on Burundi, yeah? In the World Cup qualifiers. Game itakuwaje hiyo?
Ai, kwanza number 1, Burundi is a landlocked country. Landlocked yani hawana hata ocean mahali.
Hawajaiona maji.
Hawajaona maji mahali.
Yeah.
So Burundi na Kenya hiyo jua Harambee Stars pamoja na Olunga na Ogam, nimeona pia wameleta vijana wazuri pale kama naitwa nani?
Yes.
Lawrence Okoth wa Mofa, Akondakas, alitoka Mofa though ako Sweden but Akondakas tunafurahia.
Yeah. Yes. Yes.
Na Burundi juu ni landlocked country, lazima Kenya tushinde.
Yeah. Do you think Kenya inaenda kushinda ikiwa away from home?
Asubuhi na mapema. Tunaweza shinda juu sisi ni wanoma.
Yeah.
Hata ukiwa away from home, as long as unajiaminia utashinda. Na Burundi ni country kidogo.
Yes.
Burundi ni island. Si hata island. Yani Burundi ni country kidogo. Wewe jua as long as you are a landlocked country, huwezi country.
Yeah. Huwezi piga Kenya.
Ah, huwezi.
Kama wewe ni landlocked huwezi piga Kenya.
Ah, huwezi piga Kenya.
Okay.
Yes.
Tumeona Benni McCarthy amerudisha Austin Odhiambo pale kwa squad, yeah? How do you feel about this?
Ah, alisema vizuri kwa aliambia Austin Odhiambo arekebishe 1 2 3.
Yeah.
So na believe kurudisha Austin Odhiambo inamaanisha kuwa Austin Odhiambo aliona na alisema kwanza atakuwa na Austin Odhiambo akicheza magame.
Yeah. Yes.
So I believe Austin Odhiambo amerudisha hiyo maybe kiburi, wanasema kiburi, amerudisha chini so that kwa Harambee Stars.
Yeah. Yeah.
There is no player bigger than the club. Yeah.
Hii squad ya Benni McCarthy unaionaje?
Iko sawa sana. Unaona ame maintain CAF, watu wa CAF wako wengi, wale kina sijui Odada, wale kina sijui nani amefukuza. Mtabaki ni wamewekwa nje wote.
Umesema players wako unfit wamewekwa nje kidogo. Yeah.
Mtabakisha hapo ni Timothy Odhiambo.
Yes, Timothy Ouma.
Timothy Ouma I mean, na ako sawa sana.
Yes.
Akija shikapo mid alikuwa huyo ni mnyama, huyo anakuanga hatari.
Kijana ametoka kucheza Europa League juzi hapa. Yeah.
Timothy si jokes, huyo ni mnyama.
Yes. Yeah.
So kwa Harambee Stars akitoa kina Odada wale wa jokes kidogo, tuko sawa sisi qualifiers ya Burundi.
Yeah. Yes.
Zambia wakienda pale wataenda kuua Tanzania vibaya sana. Tanzania wajui mpira.
Ndugu zetu kutoka Tanzania wanapatana na Zambia kwenye World Cup qualifiers.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unadhani hiyo game itakuwaje?
Pale Zambia unajua sisi kama Kenya ndio tunaweza piga Zambia peke yake.
Najua mliwapiga.
Pale ya tuliwapiga.
Yeah.
So Zambia wakienda pale wataenda kuua Tanzania vibaya sana. Tanzania wajui mpira. Hiyo huwa narudia. Tanzania wajui mpira.
Si juzi wamepigwa na Niger. Na Niger ilikuwa na kadi nyekundu.
Juzi walipigwa na Niger na ilikuwa na kadi nyekundu. Sasa imagine Zambia ambayo imeshiba.
Sio Zambia tu, Chipolopolo Zambia.
Chipolopolo Zambia, exactly.
Yeah.
Zambia ikienda pale, hiyo game inaweza kuwa kama 4-1. Tanzania watafungiwa na Kapombe. Kapombe unajua at this time round hata akikunywa pombe, unajua akikunywa pombe atahurumiwa pale aeke moja ndakas pale.
Akunywe pombe this time round?
Yeah. So naona pale Tanzania wakiaibishwa vibaya sana.
Utaambia Watanzania nini kwa sababu ushasema watapigwa.
Nataka kuambia Watanzania kitu moja, wa focus na Yanga na Simba. Nimeona Watanzania wengi hawapendi kusupport timu ya taifa, wanasupport Yanga na Simba, na hiyo inaonyesha venye nini Watanzania ni kijiji sasa ikikuja huku Kenya. So naweza ambia Watanzania wa focus na mziki, sababu mziki pia sasa tumeanza kuwalemea upande wa mziki, sababu tukipeleka ile ngoma ya hata tukipeleka nyimbo ya Mzaga Tas pale inaweza angusha ngoma zote.
Tuko full live recording.
So Tanzania wa focus na wajaribu kwa mziki, wanaweza ng'ang'ana ya.
Tafadhali Taifa Stars, tafadhali. Sisi Wakenya tunatamani. Sasa ni nyinyi mwambie yule sijui Samia Suluhu.
Ndugu zetu kutoka Tanzania wako na game wanaenda kucheza against Zambia. Unadhani watapiga Zambia?
Hey, Zambia Chipolopolo.
Chipolopolo Zambia.
Chipolopolo Stars bwana wakikaa mbaya. Juu unaona pia wanasema ati no reforms no election.
Yes.
Pale itakuwa no goal no points. Juu Zambia lazima iue hao vijana wa Tanzania. Mdomo iko mdomo.
Waambie wa Tanzania wakuwe ready basi.
Wa Tanzania mdomo hiyo no reforms no elections itakaa mbaya.
Yes.
Itakuwa no goals and no points. Juu Zambia Chipolopolo hawatawasamea.
Yeah. Sasa tushazoea game ikichezwa hivi MC Boneka kwa shingo yako sana na ngoja tu Wagwena Kenya ipigwe ama Kenya ishinde akuje.
Saizi wanaenda kucheza na Chipolopolo Zambia. Sisi tulipiga hiyo Zambia. Utamwambia nini?
Mimi naongojea sana. Makati alisema vizuri sana kuwa anataka Harambee Stars tucheze na Tanzania. Tafadhali Taifa Stars, tafadhali. Sisi Wakenya tunatamani. Sasa ni nyinyi mwambie yule sijui Samia Suluhu na hao watu wa sports za Tanzania.
Sasa mama hana suluhisho.
Sasa kama ana suluhisho basi nawaambia waambie huyo mama mwenye ana suluhisho kuwa sisi kama Kenya tunataka hiyo mechi itoka Kasarani. Kama unataka Kasarani tuanzie kwao pale kwenye Makwapa. Sijui Benjamin Makwapa tuimalize pale alafu tuingie Kasarani. But nataka ikuwe home and away. Tucheze Tanzania, tucheze Kenya. Ndio tujue nani ameshinda, si ndio?
Yes.
Ama neutral ground basi. Neutral ground pale Dubai.
Uganda ama?
Kidogo kidogo Uganda, Uganda wezi. Uganda iko East Africa.
Okay.
Peleka kwa Ruto.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto. Jua ndio unaogopa peke yake.
Kabisa, takataka.
Also alikuwa anaendesha wrong side, nika block, alafu akaniambia hivi.
Kwa nini alafu una nini? Kuta.
Peleka kwa Ruto.
Peleka kwa Ruto.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto. Jua ndio unaogopa peke yake.
Kabisa, takataka.
Kazi.
Niko kazi bwana, chapati ni 10 bob baba, ni shilingi 10 peke yake.
10 bob. Na umeregister kama voter?
Voter. Hiyo bado
Unangoja nini? Enda register kama voter huko.
BBC leo tunawaletea habari kuhusu launching ya boobs za Vera Sidika na wanaume wamejaa kuliko wanawake katika ile venue.
Sasa Gen Z mna report hizi nini? Uko na kura?
La hasha.
Na mna report hizi nini? Gen Z chukua kura, time ya maandamano mlitokea ati sijui one term, two term, hizi vitu. Enda chukua kura saa hii, cameraman enda chukua kura.
Hiyo, wacha tu hiyo. Wacha nikupige tu term sasa. Wacha hii sana.
Gen Z mnatoa wapi time ya kucheza pool na mna vote? Enda chukua kura. Very nice. Gen Z mbona mnaibia Gen Z mwenzenu? Mpe simu yake, mpe simu yake. Mregister kama voters. Enda mregister, enda mpige kura. Very nice.
Ile siku ni leo. Come with me as I propose to my mpoa. Come, come, come.
Mahari nini? Unaoa nini? Mmechukua kura? Enda chukua voters card kwanza. Very nice.
Hadi sasa tumerudi form.
Sinakwambia Man U new team. Man U new team.
Man U kitu gani? Mmechukua vote. Enda mregister mpige kura. Very nice, very nice.
Wacha nijiekelea at least kesho na zamkia niende mjengo.
Uamkie mjengo gani? Umechukua vote. Enda chukua vote kwanza. Very nice. Very
Sikia hadi naenda kutafuta kazi, niko na interview sahi sahi sahi.
Jengi unaenda kutafuta interview, umechukua kura?
Zi bado sijachukua.
Enda uchukue kura kwanza. Very nice.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is Ruto must go like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila yoni.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.